Mtu yoyote ambaye atazungumzia kuhusiana na Baba Levo kushindwa, huyo amjui. Mimi siwezi kushindwa. Yaani ukiona nimekaa kimya, ujue najipanga au natafuta gap la kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi. So nilitafuta gap, nilitafuta watu sahihi wa kufanya nao show, nilikuwa natafuta watu sahihi kwa ajili ya kufanya nayo hii edition, na nimewapata washikaji ambao wanajua wanachokifanya. That's why leo tarehe 20 hapa Mlimani City umeona kwamba hakuna mahala pa kukanyaga. That hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji.
Ni utofauti.
Umekuwa huu ni mwaka wa mafanikio sana kwako, tukiangalia umekula nyimbo nyingi sana, lakini pia umechukua tuzo. How do you feel?
Mimi nina furaha kubwa sana kwamba nimechukua tuzo mbili mwaka huu 2024, na ni tuzo za heshima, ni tuzo za Afrika. Watu wengi wamenipa maua yangu. Makampuni yameonyesha namna gani ambapo ukimpa kazi Baba Levo ataifanya katika ubora, ataifanya kwa ukubwa, na that's why I'm here. Umeona niko na mke wangu, namshukuru sana mke wangu. Mungu anamsaidia, ni mke mwenye baraka. Mama Ruby ni mtu ambaye ananipa moyo popote ambapo najiona panakuwa ni pagumu kwangu, ananiambia hapa tutapita, hata kama anajua hatupiti. Mwisho wa siku tunakwama wote, tunarudi, tunajipanga kwa ajili ya kwenda mbele. So I'm so happy, nina furaha na Mungu atujalie mwezi wa 6 ufike ili tuweze kufunga ndoa.
Na pia pembeni huku tumemwona
Wa Linex na sio msanii mwingine.
Linex Sunday Mjeda ni mtoto wa nyumbani, ni mmoja kati ya wasanii wenye kipaji kikubwa sana, na this time around hapati majukwaa makubwa kwa ajili ya kuonesha uwezo wake, na mimi ndio maana nimeona nimpe jukwaa kubwa ili aoneshe watu kama Linex uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. That's why yuko hapa. Yes.
Na pembeni tumemwona Levo pamoja na mke wako ambaye ni mchumba wako, yes.
Levo huyo hapa. Anajificha ficha sana.
Na
Wewe unajificha nini wewe? Unakuwa ni farafara, unajificha kitu gani? Unaogopa nini?
Levo, labda lolote labda la kuzungumza dhidi ya babako kwa hii wana ambayo kaizindua siku ya leo, kwa kweli labda una maua gani ya kumpa babako?
Mimi sina mengi ya kuongea, I'm just proud.
Ya, na pia tumemwona hapa mamako mdogo, pia una neno gani la kumpa? Na amesema kwamba mwakani unaweza kaoa, kwa kweli labda una neno gani la kumpa mamako mdogo?
Ni jambo la heri, lazima ufurahi. Kuona ndoa inatokea. Baba ameishi kwa muda mrefu.
Ya, unatamani labda siku sherekee ndoa ya babako?
Obvious.
Ya.
Ni kitu kizuri, kwa nini sio?
Yeah.
Okay.
Okay, sawa. Ni mara ya pili sasa hivi Levo tunakuona ukiwa na baba yako mzazi sehemu kama hizi, umeona eh? Ukiwa kama mtoto wake, ni kitu gani ambacho unakuwa inspired zaidi ambacho unajifunza kutoka kwake ambacho kitakuja kukifanya pia kwa upande wako siku za baadaye?
Kitu ni kile kile, hard working. Ana hard working kubwa, anaweka effort kubwa kwenye kazi yake, hicho tu.
Okay. Sawa, watu wangependa kufahamu labda ndoto yako kubwa wewe kuja kufanya nini hapo baadaye?
Mimi ndoto yangu ni kuwa pilot basi.
Pilot. Utegemee siku moja.
Hasara hiyo. Hiyo ndio hasara, pilot ni milioni 200. Wewe atakuja kunimaliza huyu. Unatoa wapi kwenye hii shughuli ya uchawa? Lakini all in all, moja kati ya vitu ambavyo nataka kutimiza ni kutimiza vitu ndoto za mtoto wako. So Levo ndoto yake ni kuwa pilot. Nitahakikisha anakuwa pilot kwa kulipa. Nimeenda Marekani, nimeulizia vyuo, kwa vyuo ni dola 100,000, vingine dola 80,000. South Africa umeona dola 80,000, dola 70,000, ambayo ni kama milioni 200 mpaka 300. Anakuwa amemaliza kozi yake ya upilot. So this time tunamaliza nyumba, baada ya nyumba naye atakuwa amemaliza form 6. Sitataka aende chuo, nitataka aende sasa akasomee moja kwa moja pilot. Aniombee niwe na nguvu, niwe na nguvu hii nilionayo ili mwisho wa siku nitimize ndoto yake ya kuwa pilot.
Diamond, Diamond, Diamond.
Yeah.
Ulisema mmeshamaliza tofauti zenu wewe na Harmonize, lakini katika siku ya kutoa appreciation kwa uliposhinda tuzo bora ya mhamasishaji, yeye alimtaja Mwijaku ndo mhamasishaji bora kwa upande wake.
Yeah. Yeah.
Ile imekaje?
Yeah.
Bado hajafungua nafsi yake kwa kweli?
Yeah. Harmonize alipoulizwa kuhusiana na mhamasishaji bora au influencer bora alisema ni Mwijaku. Sasa hiyo ina ubaya gani? Si kila mtu anatakiwa aseme vile mtu ambaye anamuona anafaa. Makampuni na Watanzania wamepiga kura kwa Baba Levo, yeye peke yake kabakia na Mwijaku. Unawaacha. Unawaacha waendelee. Sasa unaweza kukaa unazuia. Kwa nini umesema? Unawaacha wako wawili. Sasa ina ubaya gani? Mimi na Watanzania wako milioni 65. So mimi na uhakika na kile ninachokifanya Na makampuni yanaona shughuli, na ndio maana umeona watu wamekuja kunisupport kwenye hichi ambacho nimekiandaa pia.
Okay.
Pia majuzi Diamond Platinumz alipiga show ya tuzo za CAF. Kwa kweli baadhi ya mastaa wengine kama waliiponda. Kwa kweli labda unaipa asilimia walibeza.
Walibeza, walibeza.
Show ya Diamond alofanya kwenye tuzo za CAF ni show kubwa, show pana, show ndefu.
Unaipa asilimia ngapi?
Mtu yoyote anayebeza ujue huyo hajawahi kufanya show hata juu ya meza. So hao mastaa wengine wanaozungumza washaenda wapi? Kuna mtu ambaye kazi yake ni kuponda vitu ambavyo anafanya Diamond. Huwezi kuzuia, yani huwezi kuzuia Diamond asipondwe. Lakini sasa hivi tuna njia mbadala ya kutumia kwa watu ambao watamkashifu waziwazi, watamsingizia vitu vya uongo waziwazi, tutawachukulia hatua.
Na pia mwaka huu kuna wasanii kadhaa ambao wametoa album, Ray Vanny, Zuchu na baadhi ya wasanii wengine. Kwa kweli wewe, why wasanii wanatoa album back to back na mwaka huu ni album yako bora?
Utamzuia mtu asitoe album. Soko la muziki ni soko pana, ni worldwide. Ni kila mtu anaweza kusikiliza, kila mtu ana muda. Mtu hawezi kuwa anasikiliza album moja tu kila siku.
Okay.
So Ray Vanny katoa album kali sana, The Big One, Zuchu katoa Man and Love, sijui. So zote ni album kali sana, lakini naamini ya Zuchu itakwenda vizuri na itafanya vizuri zaidi sokoni kuliko album za hao watu wengine.
Okay, Baba Levo, katika hilo mimi nataka ututhibitishie namna ambavyo albamu ya Zuchu itafanya vizuri kwenye soko la muziki nchini.
Nimeshakwambia itafanya vizuri kuliko album ya msanii mwingine yoyote aliyetoa album this time around.
So ni vigezo gani ambavyo vitatumika kwako Baba Levo, maana una upeo mkubwa kwenye muziki?
Zuchu ana vitu vitatu ambavyo vinaweza vikamsababisha aweze kufanya vizuri kwenye albamu yake. Cha kwanza, Zuchu anamiliki Diamond Platinumz.
Okay.
So bwana, kwa hiyo kivyovyote vile focus ya watu kwa Diamond ambaye ni msanii mkubwa inaenda moja kwa moja kwa focus ya Zuchu. Kwa namna moja au nyingine tunaamini au tuna imani kwamba kwa focus hiyo watu watakuwa wanafuatilia zaidi albamu ya Zuchu. Cha pili, Zuchu ana talent, anabadilika badilika. Anabadilika badilika, anaweza kuimba singeli, anaweza kuimba R&B, anaweza kuimba bongo flava. So watu wanaweza kupata ladha zote kwenye albamu yake.
Okay.
Cha tatu, Zuchu ana hela, Zuchu anaweza kuwekeza kwenye muziki. Anafanya wimbo mmoja wa pili, nguvu zimemwishia basi.
Na pia kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea na wakazi baada ya kuchafua. Kwa kweli labda ni vyovyote.
Wakazi nishajibu hilo swala wakazi, nadhani Jumatatu wanasheria wangu watamfikishia demand barua kumtaka ndani ya siku 7 athibitishe kile alichokizungumza. Asipokithibitisha tutampeleka mahakamani.
Okay, so wewe uko karibu sana na Lukuga Diamond Platinumz, na kesho ndo moto unakwenda kuwaka sasa pale Kunduchi.
Yeah.
Labda kwa vile mko karibu, amepania kwa namna gani sasa katika ifunga mwaka hii nzito?
Kunduchi ni Zuchu ndo ambaye anaenda kufanya show, sio Diamond Platinumz, lakini Diamond atamsindikiza mke wake na sisi tutakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha tuna familia inakuwa imeenea full. Tutakuwepo pale kesho Kunduchi. So let's support them. Tuko pamoja. Waliowaleta sasa hivi leo wanachekesha mno. Oh, okay.